Nini, mke wangu Doris, katika kitu ambacho siwezi kujutia katika maisha yangu ni kuwa pamoja na wewe. Na kila siku zinapozidi kuongezeka ndio mapenzi yangu yanapozidi kwako. Penda sana mke wangu.
Nashukuru sana mume wangu kwa hilo.
Sasa unashukuru kwa kukusifia ama kwa kukubusu?
Yote mawili.
Yote mawili. Okay, tunaweza kwenda.
Dana.
Yes.
Hivi lakini ulisema leo tunaenda wapi?
Yes. Unajua ni siku yetu maalum eh? Na kesho natarajia kuanza kazi katika ile kampuni. Hivyo inabidi tutoke hapa twende sehemu nzuri sana tukakae na tupange jinsi tutavyopanga maisha yetu mapya. Alafu isitoshe, kumbuka ile kampuni nilipa hela nyingi sana. Okay? Yes.
Daniel.
Yes.
Please mume wangu. Unajua leo ndio siku ya kwanza kuanza kazi.
Okay.
Au sio?
Yes.
Dana.
Yeah.
Dana.
Yeah.
Naomba nikuwish all the best mume.
Lakini mke wangu Doris, nachelewa.
Nakuomba baby, please.
Okay.
Bye.
Okay, bye.
Bye. Love you.
Love you too.
Bye.
Okay, operation imeenda vizuri kabisa. Unaweza ukaja ukamwona mara moja then kesho urudi tena. Okay, come. Pole. Pole pole. Okay, pole sana. Okay. Pole sana dada. Pole sana. Jipe moyo, haya ndio kati ya majaribu ya dunia. Huu sio mwisho wake. Mshukuru mume wako bado yuko hai mpaka sasa. Na atapata nafuu tu. Sawa? Okay, tulia, tulia. Tulia na sasa umwache kwanza apumzike. Then utarudi kesho akiwa tayari ameshapata fahamu, sawa? Okay, nyamaza. Twende. Utarudi kesho akiwa ameshapata fahamu.
Piga simu usiku hivi, kuna tatizo gani?
Dabatuli, mume wangu amepata matatizo, amepata ajali na hivi ninavyoongea yuko hospitali, hali yake ni mbaya sana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo si nimekupigia ili nikupe taarifa.
kwa hiyo ulikuwa unanipa taarifa eh? Nashukuru kwa kunipa taarifa. Good night.
Halo? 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 Hivi unajua sometimes mimi huwa sijisikii kama mimi ni mke wa halali.
Unasema? Mbona sikuelewi? Kama usingelikuwa mke wangu sema manake ningekuwa niko chuo nafanya discussion na wanafunzi wenzangu. Lakini niko hapa.
Lakini muda mwingi huwa unautumia kwenye masomo kuliko mimi mke wako.
Ah, come on baby. Masomo ni jambo la muda tu. Itafikia muda mimi nitamaliza. Unafikiri nitasoma maisha yangu yote? Na ukawa ukifahamu mke wangu Doris, masomo ndio yatakayoweza kuibadilisha sisi maisha yetu. Tukawa na maisha katika mtazamo mpya kabisa.
Daniel, unajua mimi kuolewa na wewe kumeleta tafrani kubwa kwenye familia yangu. Familia nzima imenitenga Daniel, kwa ajili yako. Na kuomba mume wangu, kila unapokwenda, unapokaa, huwa unalikumbuka hilo.
Sikiliza my love. Na utambue ujasiri wako wa hali ya juu. Ninaweza kukuita wewe ni shujaa kama simba. Najua ndugu zako hawakuwa tayari mimi kuona na wewe. Kwa kuwa kipato changu mimi bado ni kidogo. Isitoshe bado mimi ni mwanafunzi. Na isitoshe naishi katika nyumba ya dada yako. Lakini hayo yote kuyaona, ulionyesha upendo wa dhati kwangu mpaka hivi sasa. Ila nataka nikuahidi kitu kimoja tu, kwamba nasema ukweli toka ndani ya moyo wangu. Itafika siku utakuwa unakereka, yaani jinsi nitavyokuwa niko close na wewe, yaani kila ninapokuwa nakwenda na wewe. Doris, nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana mke wangu Doris,
Hata mimi nakupenda pia mume wangu.
na nashukuru kusikia hivyo,
Naisubiri kwa hamu hiyo siku ifike baby.
na hiyo siku iko mbali sana. Si nikwambia kwamba nitamaliza. Umeamini sasa?
Kweli sasa nimeamini.
Umeamini eh?
Nakupenda mume wangu.
Na mimi pia mke wangu. Kufa na kuzikana.
Sasa nadhani zile ndoto zetu zitatimia.
Ah, haina shaka hiyo.
Hongereni sana.
Asante.
Mr. Alex, samahani, nilikuwa nataka nikutaarifu kuwa leo sitaweza kufika ofisini. Mume wangu amepata matatizo na hivi yupo hoi hospitalini.
Wewe vipi? Eh? Ina maana umesahau kama kulikuwa kuna kazi muhimu sana leo ofisini kama nilivyokuwa nimekuelekeza?
What? Kazi ya muhimu? Yaani nakwambia mume wangu yuko hospitali amepata ajali, unaniambia kuna kazi ya muhimu?
Hapana, sio hivyo. Lakini okay, utanijulisha atakapokuwa imekwisha.
Habari njema zisizoridhisha.
Najua itakuwa ngumu kuelewa. Lakini naomba uichukulie habari kama ilivyo, maana sina jinsi nyingine ya kuweza kuielezea, lakini nitajitahidi nikuelezee mpaka uielewe ipasavyo. Tumefanikiwa kuokoa maisha ya Bwana Daniel,
Okay.
lakini kutokana na ajali alivyopata imetokea fracture katika hii lung area,
Unamaanisha nini yani? Sijaelewa vizuri.
inamaanisha ile backbone, uti wa mgongo, yeah, umepata fracture na inapelekea kupoteza mawasiliano kwa sehemu ya juu na hii ya chini ya mwili wake. Hivyo nadhani he'll be unable to walk again.
What do you mean?
Inamaanisha kuwa itakuwa ngumu kwa yeye kuweza kutembea tena.
What?
Lakini calm down.
Nisipofanya mimi unataka afanye nani? Hmm? Si unakumbuka tuliahidi mbele ya kandarasi mwenyewe kwamba tutapendana kwa shida na raha.
Kweli.
Sasa why leo iweje?
Yeah, tunatenga.
Bye bye.
Okay, kazi njema.
Bye. Very urgent. Rachel, chapa barua hizi halafu zilete ofisini haraka. Alex. Rachel. Habari yako?
Salama tu, nikusaidie nini?
Unasema unisaidie?
Ya, nakuuliza nikusaidie nini? Kwa sababu mimi ndo muhusika wa hapa, ni lazima nijue.
Eti wewe ndio mhusika wa hapa? Sorry. Umesema eti wewe ndio mhusika?
Oh. Doris. Njoo ofisini.
Inasikitisha sana bosi. Mume wangu amepata kilema cha maisha.
Amelemaa? Kivipi?
Miguu yote haifanyi kazi.
Okay. Doris, nasikitika kukuambia kwamba nafasi yako kwa sasa ina mtu.
Ina maana Alex, hukujali matatizo yangu?
Nilikwambia kulikuwa kuna kazi ya msingi sana na wala hukujali. Nilikuwa sina jinsi ni kutafuta mtu mwingine ili aweze
Lakini nilikuwa na matatizo makubwa.
Ukumbuka kwamba ulikuwa unafanya kazi chini ya mkataba.
Ndio nafahamu.
Na unajua kwamba ulivunja mkataba kwa kutotekeleza wajibu wako.
Samahani bosi.
Yes, Rachel.
Kuna karatasi hapa inatakiwa usaini ili baadaye nipeleke TRA.
Doris. Huyu ni sekretari wangu mpya. Anaitwa Rachel. Na ndio mwenye nafasi yako kwa sasa. Na kwa kuwa nafasi ya sekretari ni moja, naweza kusema I'm sorry for you.
Okay. Alex, naheshimu maamuzi yako. Nashukuru sana.
Nakutakia kila la heri katika maisha yako ya usoni. Na hii ni zawadi yako. Kwa kuwa tumefanya kazi vizuri tu na tumeishi vizuri, basi tuachane kwa vizuri tu. Zawadi yako. Na utakapokuwa na tatizo lolote, usisite kuja kuniona.
Doris, mbona umewahi kurudi? Doris, una nini? Doris. Doris, una nini?
Nimefukuzwa kazi.
What? Umefukuzwa? Ai. Basi.
Ama kweli upepo baridi umevuma kumwona kondoo mchanga aliyenyolewa sufu.
Usilie Doris. Haya yote ni mapito tu. Eh? Cha msingi ni tushukuru kwamba leo tuna uhai. Yaani hilo ndio la msingi kwetu. Okay?
Lakini Ni kipindi chetu ambacho ilikuwa tuwe na amani, tule matunda yetu, lakini imekuwa kila siku.
Usikasirikie maamuzi ya Mungu. Mungu anaweza kufunga mlango mmoja akaufungua mwingine. Alafu kumbuka kwamba Mungu ndio katuleta hapa duniani na yeye ndio atajua sisi tutaishije. Alafu naomba uelewe kuwa tunaweza tukalipenda jambo lakini kwetu ikawa ni shari, na tunaweza tukalichukia jambo lakini kwetu likawa ni heri. Kwa hiyo yatupasa tumshtakie tu Mungu, yeye ndo ajuae.
Nashukuru sana kwa nasaha zako,
Yeah. Lakini nini Doris, mke wangu, sema.
lakini wewe umeshakuwa mlemavu na mimi wewe nakutegemea katika maisha yangu. Hivi unategemea tutaishi vipi?
Sio kweli. Kwa yote ambayo imetokea tumshukuru tu Mungu, wala usijali. Na kumbuka kuwa ni milima miguu tu, lakini sio akili. Naweza kufanya mambo mengi ambayo yanaweza kutupatia sisi riziki. Ondoa shaka juu ya hilo. Ondoa shaka juu ya hilo, Doris. Come baby.
Ni unyama gani huu baby? Ina maana hata kunipa haki yangu ameona shida, anaenda kunipa huu uchafu.
Ni nani huyo? Eh?
Ni Alex.
Sasa anamaanisha nini kufanya kitu kama hichi?
Hata mimi nashindwa kuelewa.
Okay, anyway, achana naye, achana naye. Sasa mke wangu Doris, wewe kila kitu tu unalia. Ah, hebu nyamaza. Ah, njoo. Utalia mangapi sasa?
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire